28 wanaouguza majeraha mbalimbali baada ya daraja la Sigiri linaloendelea kujengwa huko Budalangi kuporomoka. Watatu kati ya majeruhi hao wamo katika hali mbaya. Kama anavyoarifu Shadrack Miti, ujenzi wa daraja hilo linalojengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 1.2 ulizinduliwa wiki mbili zilizopita na Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa kwenye kampeni za kuomba kura katika kaunti ya Busia.
Daraja la Sigiri linalojengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 1.2 na kampuni ya Chinese Overseas Construction and Engineering Company lilibomoka na sehemu moja kuporomoka usiku wa kuamkia Jumatatu na kuwajeruhi watu 28, watatu kati yao wakisemekana kuwa hali mahututi.
Wananchi wa area hii wajihadhari sana, kwa sababu haijulikani ile sehemu ingine ambayo imebaki ni nini inaweza tokea.
Ingawa kilichosababisha kuporomoka huko hakijabainika, ipo minong'ono kwamba ujenzi ulikuwa unaharakishwa ili kufanikisha ziara nyingine ya Rais Uhuru Kenyatta baadaye mwezi ujao, siku chache tu kabla ya uchaguzi mkuu, ili kuzindua rasmi daraja hilo.
What if this happened, this tragedy happened when His Excellency was here? This would have been a disaster to the whole nation.
Wiki mbili zilizopita, walipokuwa kwenye ziara ya kusaka kura, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto waliutumia mradi wa kusaka umaarufu na kura za Budalangi na kaunti ya Busia kwa jumla.
This July coming, watu watakuwa wanavuka na magari itakuwa inavuka.
Daraja hilo lenye urefu wa kilomita 3 lilitarajiwa kukamilika ifikapo mwisho wa mwezi Julai. Hata hivyo, hilo halitafanyika. Eneo la Budalangi na kaunti ya Busia kwa jumla yametajwa kwa ngome ya NASA. Na tangu alipotalikiana na chama cha ODM, mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba amekuwa akiutumia mradi wa kueneza sifa za Jubilee katika eneo bunge lake.
Hii daraja ya Sigiri ni mojawapo ya kielelezo tele ya kwamba Uhuru amebadilisha maisha ya Wakenya.
Ni wazi kwamba daraja la Sigiri ni suala kuu la siasa za Budalangi. Ababu anapodai kwamba mradi huo ulizinduliwa na Uhuru Kenyatta, aliyekuwa mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala amesema yeye ndiye aliyeuanzisha mradi huo alipokuwa mbunge.
Na hii daraja haijaanza kujengwa leo. Hii daraja nikiwa mbunge tulianza kwanza kuchimba, tukachimba pande hii tukafikia mahali mawe iko, tukachimba pande huko ya ng'ambo tukapata hakuna mawe, tukasema itajengwa suspended bridge. Now katikati hapo kwa river inafaa tukue na pila. Naona hakuna pila hapo katikati.
Kuporomoka kwa daraja hili kuna maana kwamba wakazi wanaotaka kuvuka hadi eneo la Port Victoria wataendelea kutembea kwa miguu kwa zaidi ya kilomita 100 kutoka Bunyala Kusini hadi Bunyala Kaskazini, huku kukamilika kwa daraja hilo kukitarajia kupunguza safari hiyo kutoka kilomita 100 hadi kilomita 3 tu. Mnamo mwaka 2014 watu 11 walifariki kufuatia ajali ya boti kuzama walipokuwa wakivuka hadi ng'ambo ya pili. Shadrack Miti, KTN Leo.